Hakuna kitu kizuri katika mapenzi kama kuchokozana. Sometimes ukiwa unamchokoza bebi wako, unamchokoza mwanaume wako au unamchokoza mwanamke wako, hii inasaidia basi kufika katika mtindo wa kumegana. Na hii inaweza ikawa ni tofauti kidogo, kwa sababu wengi tumezoea kwamba kila siku mara mpeane romance au umeingiza dudu, umekojoa na habari imeisha basi. Sasa leo nitakuelekeza namna ya kufanya uchokozi wa kumfanya mwanaume wako au mwanamke wako awe na nyege na kukutamani kila wakati. Unaweza ukajiuliza kwamba ni uchokozi wa namna gani? Matukio ya uchokozi ndo yanatufanya wakati mwingine tunapokuwa tuko peke yetu tunaanza kuwawaza au kuwatamani wenzetu kwamba oh, basi hapa ningekuwa na bibi wangu hapa ningeenjoy. Sasa kaa tayari ili nikupe namna ya kufanya uchokozi ili tuweze kufika katika hatua ya kutombana. Niite Mjumbe Taila Chizio wa Mapenzi. Kama ndiyo mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii ya Achuzi Mapenzi, basi nikusii usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment pia. Na kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe, basi niseme shukrani sana na asante, endelea kuwa pamoja nami. Oh, sasa twende moja kwa moja darasani. Leo tutaelezea ni jinsi gani ya kuwa mchokozi kwa mwenzi wako mpaka kufikia katika hatua ya kutombana. Watu wengi tunaishi katika mapenzi lakini hatujawahi kuwachokoza wapenzi wetu. Yaani unakuta kwamba hauna kitu kitakachokufanya uweze kumchokoza mpenzi wako. Sasa tutaanza na kitu ambacho kinachoweza kukufanya umchokoze mpenzi wako ili ifikie hatua ya kukutomba au kutombana. Kwa wale watu ambao wanaishi pamoja, tunajua kwamba kitandani wakati unalala kila mtu anakuwa ana mtu wake. Sasa ni jinsi gani basi unaweza ukamchokoza mpenzi wako? Hii anaweza akawahi mwanamke au mwanaume. Ukishafika kitandani, sehemu ya kwanza unaweza ukachukua mito yote miwili alafu ukalala nayo wewe. Sasa wakati huo yeye anakuwa bado hajafika kitandani. Hapa sasa unatengeneza tukio la kumchokoza mpenzi wako. Sasa yeye akija anakuta kwamba mito yote umeichukua umelala nayo. Kwa hiyo hapo unajifanya kwamba umelala. Kwa hiyo yeye atakachokifanya atanyanyua ule mto mmoja ili aweze kulalia. Kwa hiyo sasa wewe utakachokifanya wakati yeye anachukua mto, wewe utakachokifanya unamvuta. Umeona? Kwa hiyo sometimes unakuta kwamba kama una wakati mwingine wanawake unakuta kwamba wanalala hawajavaa brazia, kwa unakuta kwamba matiti yanakuwa yako wazi. Kwa hiyo utakachokifanya mwanaume, wakati unachukua ule mto, kwa hiyo utajifanya sasa unaminyaminya yale matiti yake. Kwa hiyo hapa sasa utakuwa unamfikishia ujumbe kwamba uko tayari, kwa maana kwamba unahitaji. Au wakati mwingine unapokuwa umechukua ile mito unakuwa haulali chari, no, haulali kifudifudi, unalala chari. Kwa hiyo ile mito inakuwa iko kifuani kwako. Kwa hiyo wakati anakuja na kutaka kuchukua kwamba ule mto, wewe unachokifanya sasa unamfungia mikono yako, kwa maana kwamba unamkumbatia.
mpenzi wako. Kwa hiyo unakuta kwamba hii situation inamfanya kwamba mpenzi wako anakuwa anajisikia raha. Asilimia kubwa ya wanawake wanapenda sana kupigwa roki, kwa maana kwamba ile hali ya kukumbatiwa mikono, umeona. Kwa hiyo hii inafanya kwamba mnaweza mkapelekea katika hali ya kuanza kuchezeana na kupelekea moja kwa moja kwenda kufanya mapenzi. Uchokozi mwingine ambao unaweza ukaufanya wakati tunapokuwa tupo kitandani, kwa hiyo unakuta kwamba kwa mwingine unakuta akiwa yuko na bebi wake, sasa unakuta kwamba yeye anawahi kuingia kitandani, umeona. Sasa unatengeneza mazingira ya mpenzi wako wakati anakuja kitandani, ili aweze kukugusa tako, aweze kukugusa paja, au aweze kukugusa hata katika uke wako, umeona. Kwa hiyo unachokifanya unajitandaza kitandani, umeona. Kwa hiyo hapa sasa kitakachotokea ni kwamba wakati mpenzi wako anakuja, kwa maana kwamba wewe mwanamke unapokuwa umetangulia kulala kitandani na umejitandaza, kwa hiyo yeye atakapokuja sasa, unachotakiwa kufanya yani unalala uchi, umeona. Kwa hiyo wakati umelala uchi na hapa sasa unachotakiwa kufanya ni kucheza na akili ya mwanaume. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukajikuta kwamba unafanya kitu kidogo, lakini utakuta kwamba kwa mwanamke au mwanaume kikamfanya kwamba ikawa ni kitu kikubwa kabisa. Kwa hiyo utakachokifanya ni kwamba unaweza pia ukalala kifudifudi, umeona. Kwa hiyo wakati umelala kifudifudi na umetandaza miguu yako, matako yatakuwa yako juu. Kwa hiyo hii itapelekea kuma yako kuonekana. Kwa hiyo mwanaume atakapokuja, kwanza atashangaa kuona kwamba umelala uchi, alafu pia umejitandaza kitanda kizima. Kwa hiyo mwanaume atakapokuja akikushika kwenye paja, ina maana kwamba tayari itakuwa imeleta msisimko. Kwa hiyo mwanaume atakapokuja, anaweza akatumia lugha ya vitendo au lugha ya maneno. Kwa hiyo anaweza akakwambia kwamba sogea tulale wote. Kwa hiyo wewe unachokifanya utakaa kimya, umeona. Kwa hiyo atakapokuja labda atakushika, umeona. Akikushika kwenye paja, kwa hiyo unachotakiwa kufanya sasa ni kuonyesha ushirikiano. Kwa hiyo anapokushika kwenye paja, basi na wewe utaushika mkono wake, umeona. Kwa hiyo hii pia itakuwa ni aina nyingine ya lugha ya kumfanya mpenzi wako aelewe kuwa unahitaji, umeona, na upo katika utayari, katika hali ya kufanya mapenzi. Kwa hiyo tunapokuwa tunafanya mapenzi ni lazima tujifunze kuwa na vitu tofauti tofauti ili vya kuweza kusababisha penzi linoge. Umeona? Nikwambie kitu kimoja. Katika siku zote katika swala zima la kufanya mapenzi, kama utakuwa ni mwanamke au mwanaume mbunifu, basi kila siku utajikuta kwamba penzi lako unaliona jipya na lenye kunoga. Asikwambie mtu, kutombana ni raha, tena raha sana. Bila kusahau, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia. Dondosha comment yako hapo chini, alafu na mimi nitapita nayo. Unaweza ukauliza chochote kile na mimi pia nitakujibu. Niite Mjumbe Taila, Chizi wa Mapenzi. Karibu katika YouTube channel ya Achuzi Mapenzi.